Ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Shairi la 9. Hapo hapatakuwa na simba wala nyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Ni neno la Bwana. Asubuhi ya leo ni kwamba kuna njia nzuri ya kuanza Ukristo wa kweli. Katika Isaya anatabiri juu ya hii njia. Anasema siku ile njia itakuwa nayo itakuwa njia ya utakatifu ambayo simba hatakuwa katika ile njia, ambayo watu wakiingia ndani ya ile njia na hawana akili watatembea ndani yako vizuri. Katika ujumbe huu ni kwamba watu wengi ni Wakristo kwa jina. Munifuate pale vizuri. Watu wengi ni Wakristo kwa jina, kwa sababu njia walizozipitia kuanza Ukristo zilikuwa baya. Tarejea tena ili watu waelewe vizuri. Watu wengi katika kanisa hili, katika mji huu ni Wakristo wa jina, kwa sababu njia wanazozipitia kuanza Ukristo wao ni baya. Katika Mezali sura 16:25 iliandikwa ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa nzuri kwa machoni pa watu, lakini mwishowe ni njia ya nini? Njia ya mauti. Inawezekana upasue njia yako ya mzuri kwa macho yako ya kuanza Ukristo, lakini mwisho wa ile njia ni njia ya mauti. Kwa hivyo ningelipenda uelewe vitu hivi vitatu mzuri. Tunaanza kitu cha kwanza, njia ya uongo kwa kuanza Ukristo wa uongo. Mtu akianza Ukristo mbaya utaitwa Ukristo wa uongo, kwa sababu katika Mathayo Yesu alisema, si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali wale wanaofanya mapenzi ya Baba, hao ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna njia ya uongo kwa kuanza ufalme Ukristo wa uongo. Tunafungua Yoshua sura 9, msomaji tayari kwa usomi. Yoshua sura 9 shairi la 3. Tutafika shairi la 6, alafu tunavuka kwa shairi la 15. Ningetaka uelewe vizuri, usikilize vizuri. Kuna njia za uongo za kuanza Ukristo. Kwa hivyo usikuwe hapa na wewe na umeanza njia mbaya ya kuanza Ukristo. Yoshua sura 9, Josué chapitre 9, tuanzie shairi la 3 hadi la 6, alafu tutasoma shairi la 9 na la 10, alafu tutavuka shairi la 15. Soma ubarikiwe. Shairi la 3.
Wakati wenyeji wa Gibeoni waliposikia namna Yoshua alivyofanyia Yeriko na Ai,
Wakati wenyeji wa Gibeoni, nyewe hapo na Biblia msikilize mzuri, waliposikia habari Za Yoshua Mungu wake, namna alivyowatendea watu wa Ai, Yeriko na Ai.
Walitenda kwa hila,
Wakatenda kwa hila. Msulinge pale mzuri. Endelea.
wakakwenda na kufanya kama walivyokuwa wajumbe, wakachukua magunia ya zamani juu ya punda zao,
Wakachukua magunia
za mvinyo za zamani zilizotoboka
na zile ngozi za mvinyo za zamani zilizotoboka,
na kushonwa, na viato vilivyotoboka kwa miguu yao,
wakatafuta na viato vya kutoboka vya kupengama, hiyo tunaitaka viato kubirai, wakavivaa vile.
na mavazi ya zamani kwa mwili wao,
Wakatafuta na mavazi ya zamani, wakavaa zile mavazi.
na mkate wote wa vyakula vyao ulikuwa umekauka na kuwa
Wakatafuta na mkate ambao umekuwa na ukungu. Unajua ukungu? Ukungu ni mkate ambao umeharibika.
na Yoshua
Wakamkaribia Yoshua mtumishi wa Bwana.
kwa kambi kule Gilgali, wakamwambia yeye na watu wa Israeli,
Wakasema nini? Wakaambia yeye na watu wa Israeli, wakisema nini?
tumetoka kwa nchi mbali,
Tunatoka mbali sana sana sana.
kwa hivi fanyeni sasa mapatano pamoja nasi.
Fanya mapatano pamoja nasi kwa sababu tunatoka mbali sana.
Yoshua akafanya salama nao,
Yoshua akafanya salama na hao watu,
akafanya mapatano nao ili kuwaacha hai.
akafanya mapatano nao ili kuwaacha hai wakubwa.
Wakubwa wa makutano wakawaapia.
Achia pale. Asubuhi ya leo ni kwamba unaweza kuanza Ukristo mzuri, kwa sababu hii ni njia mbaya ya kuanza Ukristo wa bongo. Habari ni kwamba nyuma ya kufa kwa Musa, Mungu akachagua Yoshua kwamba ni yeye atakayerithisha watu wake Israeli Kanaani. Alafu Mungu akafanya maajabu pamoja naye. Biblia ilisema alipigana na wafalme wenye sifa. Yoshua alipopigana na hawa watu akaua hawa wafalme wawili. Mjue ya kwamba watu wanapopigana vita, jemedari, kiongozi akifariki, basi watu wanasambaratika. Alafu Wagibeoni walisikia taarifa ya kwamba wale waliojiunga pamoja kupigana na Israeli, wafalme sita, baadhi yao wawili wamekatwa vichwa. Walisikia habari za Ai na Yeriko ya kwamba Mungu ameteketeza hiyo miji, alafu wakazisalimisha, wakatafuta njia ya kujiunga na Wakristo, wakaleta njia zao za hila. Iko verse 4, unaweza rejea kwa ile shairi. Wakasema nini? Shairi la 4.
Shairi la nne inasomeka, wakatenda kwa hila,
Wakafanya kwa hila.
wakakwenda na kufanya kama walikuwa wajumbe, wakachukua magunia ya zamani juu ya punda zao.
Achia pale. Njia ya uongo ya kuanza Ukristo walifanya kwanza hila, bakatafuta nguo za zamani. Nguo ya zamani, ukakuta mtu alishavala nguo ya zamani na anavala na viatu vya kutoboka na anabeba na ngozi, anavala na ngozi na vumbi ilishamuyala. Bamama mnaweza sema wale watu wanatoka karibu wala wanatoka mbali? Wanatoka mbali kabisa, sababu sasa mtaona viatu, si mnatoka mbali, mnaonaka viatu. Iko watu magari zinatoka Masisi, zinatoka ngambo za Beni, zinakia hapa Goma. Gari kiingia tu inakuwa na alama ya kuonesha ya kwamba inatoka mbali. Sasa hawa watu walitafuta viatu, ile viatu yenyewe ishakapasuka, wakatafuta na nguo za kuchanika zile za zamani na ngozi. Wakakuja kwa Yoshua wakasema, tumesikia habari za Mungu wako na sisi tunakuja kujiunga na wewe, tufanye Wakristo.
Lakini kwa njia ya nini? Ya hila, ya uongo. Wakatafuta na mkate. Ukifikisha mkate iko kweli, wakati watu wanaenda safari, chakula inaharibikiaka mjia. Sasa ya hapa Biblia inasema wakatafuta mkate ya ukungu, maana yake zenyewe zishakuwa na rangi. Si mnaonaka mkate ishaanza kuwa noire mule ndani. Sasa wakatafuta ile mikate wakasema hivi ni vionesho vya kuonesha jinsi si hatuko hapa karibu, tuko bambali. Menana hamuyafika kwenye tunaenda, sie tunajisalimisha, tunakuwa Wakristo. Angalisho sana, angalisho sana. Iko watu wengi wamesikia habari za Mungu wetu, ya kwamba Mungu anaokoa, ya kwamba Mungu anabariki, ya kwamba Mungu anabadilisha. Sasa wametafuta njia za mubaya kujiunga nasi. Yoshua alipoona wale watu na Israeli akaita baraza akasema, mnaona hii? Wakasema hawa watu kweli wanatoka mbali sana, tuwahurumie tusiwaue, sababu ilikuwa kukamata mji na kuangamiza watu. Sasa Bagibeoni, Biblia ikasema Israeli wakaamua wajiunge nao kwa njia ya hila. Pale msikie mzuri, haiko Mkristo, sababu kuingia Muisraeli ilikuwa na kawaida. Walisema kama mtu anapenda kuwe Muisraeli inafaa apate tohara. Mumesikia kwamba walipata tohara, balileta ngozi, balileta mavazi, balileta viatu ya kutoboka, balileta na nini na mkate. Hizi ndio alama zile zilibaingiza, hawakupata tohara. Biblia ikasema wakawakubali, wakawaapia hatutawaangamiza tena. Lakini mkiendelea na ile mashairi, mwisho waligunduliwa, balivumbulikana. Ile point tutaikazia akose sasa, tutafika kupwe yetu ya mwisho. Inataka kurévéler nini mwa hii asubuhi? Inataka kusema na wewe nini mwa hii asubuhi? Katika Biblia ni kwamba kuna watu wanaitwa Wakristo lakini wamekufa, hawana msingi. Acha niwape mfano yenye iko hai. Niulize wamama, wamama mnifuate mzuri. Hii maua iko hai wala inakufa? Sauti wa mama. Niulize wa baba. Niulize wa garçon. Hii maua iko hai wala inakufa? Nini ndio inaonyesha inakufa? Wa baba, hii maua iko hai wala inakufa? Kule nyuma, hii maua iko hai wala inakufa? Wengine wanasema inakufa na wengine wanasema iko hai. Pale hamyaleta jibu. Lakini niwaambie jibu ya haraka, sababu nisikule saa zangu. Hii maua inakufa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wengine wamesusia kabisa. Hii maua inakufa, ijapokuwa inaleta rangi, inapendeza, lakini inafanya nini? Sababu haina uzima. Le premier au 31 utaionaka na iko vile, inaonyesha kwamba inafanya nini? Sina ingine hii hapa mbele yangu, tunakiweka kila siku vile njoko haibadilikani. Sababu ingekuwa na uzima, tungekuta isha refuka, tungekuta isha ongezeka, tungekuta moja zao zinaanza kuzeeka, lakini kuonesha kwamba zinakufa, zinabakia pale pale. Iko Wakristo mingi wenye bako sai maua panaonekana wako hai. Ufunuo ilisema vile, lakini wamefanya nini? Aliye na sikio afanye nini? Tunapenda tubakie hapa na tunajua vizuri sana. Mimi naalika huyu mtoto wangu Ozana hapa, pia usimame hapa. Naalika nani tena?
Presente naye pia hapa na mama moja. Amina, unaweza pia hapa. Tusimame hapa mbele tu. Hapa mbele. Ningetaka tuelewe msingi ya Ukristo vizuri sana. Wewe kamata hii bakuli. Leo tunafundisha kama Yesu. Maana Yesu siku nyingine alikuwa agronome, aliweza kufundisha watu vizuri. Nye mfunike mzuri, nye biko mule ndani, msiguse. Hawa ni watu ngapi? Watu tatu. Je, umeamini? Kwa sababu
Ndiyo, nimeamini.
Je, unaokoka? Je, umeokoka? Hawa watatu wote ni Wakristo, wanasema wako na msingi. Sasa tutaona kweli kweli kama wako na msingi, kama hawasemake bongo. Nyewe wenye mko pale mtaona waziwazi. Tuanze na Hosana mwenye ameokoka. Fungula alafu uone ndani kuna nini. Ngoja nikukamatishe tuone roho yako kama mko nini. Tosha kidogo uoneshe watu. Mwenye ameokoka umepata nini? Hii ni makala. Ile ni makala. Rudisha vyako ndani. Lakini ana imani. Ukiona hii bakuli, sufuria, utamuona Hosana iko bien sana. Lakini mroho mko nini? Tunaenda kwa ndugu Viki. Ameokoka. Naye atatuonesha mroho mko nini. Aha. Mna nini? Rudisha ndani. Sasa unaona hii bakuli utaiona vizuri sana. Na wakati anacheza nimeokoka kukora hapa, lakini msingi ni nini? Mroho yake vyevi kwa mule ndani njoo vile. Aliye na sikio afanye nini? Tunaenda kwa mtu wa mwisho hapa. Aha. Tuchape makofi kwanza kwa ajili ya Yesu. Funika vyako. Sasa huyu anakuwa na msingi ambaye ni neno. Anapata Biblia mule ndani. Sababu tumejengwa juu ya msingi ya nini? Na manabii. Sasa mwawa watatu tunapata ngapi kwanza? Tunapata sasa na hawa. Mubitie chini vyote vile sana. Asante kwa kazi na mrudie kwa nafasi yenu. Mungu awabariki. Asubuhi ya leo ningelitaka tujue msingi wa kweli na msingi ya bongo. Usikuwe mwa hii kanisa na unapendeza sana, unaimba sana, unatoa sana, lakini na uko na msingi ya makala, msingi ya mchanga, msingi ya mayani. Chunga niwapatie andiko. Wakorintho wa kwanza sura 3 shairi la 12. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 12. Sababu ukijenga Ukristo kwa hivi vitu utakuwa umejenga mbaya na hakuna kwenye utaenda. Wakorintho wa kwanza haraka sana sura 3 shairi la 11, 12, 13.
Si mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa,
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine.
ila ule uliokwisha kuwekwa, yeye Yesu Kristo.
Ile ni 12. Soma 12.
12. Lakini kama mtu
Usijenge juu ya dhahabu, usijenge juu ya majani, usijenge juu ya mti, usijenge juu ya mawe ya bei kubwa. Inaonekana mzuri kabisa hii sufuria, ukiona hii inadanganyaka watu, wanakukaribisha kunyumba, wanakuletea sufuria zaidi mbili. Oh, pale unawaza nini? Kaugali kazuri na nyama ya kuku iko mule ndani. Sasa ulipofunua tu, oh, apeti na kimbia. Ndio maana Mungu anatuonya asubuhi ya leo, ndugu zangu, kuko misingi ya mbaya ya kuanza Ukristo. Wamesema ni yafuatayo: ni dhahabu. Dhahabu tulisema ni ubatizo. Ubatizo, watu wengi wamejenga juu ya ubatizo. Dhahabu. Juma mingi wanasemaka siku nilibatizwa ningekufaka ningeingia mbinguni. Mshasikia vile beba wanasemaka vile. Na watu wengi wanasema hauyabatiziwa pale hauya. Hivi asubuhi ya leo dhahabu iko ubatizo. Ubatizo ndugu zangu haujenge Ukristo, haukuwe msingi wa Ukristo. Sababu wanaobatizwa hapa Goma njo bamwizi, njo bauaji, njo benye bako wanapana makaro, beba amebatizwa. Ile ni dhahabu. Usijenge juu ya dhahabu, sababu kazi yako itapimwa kwa moto. Ya pili, usijenge juu ya fedha. Fedha iko kujulikana vizuri kanisani. Unajulikana vizuri mukanisa, mkwaya, kubaraza, kikundi ya wamama kule kujenesi, unaonekana vizuri, lakini wanapofunua wanakuta ni makala. Mungu anapoona. Ndio maana asubuhi ya leo kila mtu achunguze mzuri. Paulo alisema hivi, mujijaribu nyinyi wenyewe kama mko katika nini. Sisi mnajua ile andiko. Tujijaribu sisi wenyewe kama hatujenge namna hii. Unajenga kumakala, unajenga kumuchanga, mimi unapendeza sana. Ndio maana fedha usijenge juu yake. Ya tatu, mawe ya bei kubwa, ile ndio kutoa sadaka ya bia. Watu wengine wamejenga kwa Kristo juu ya kutoa sadaka. Unaweza tujengea hii kanisa, kama msingi ni mchanga unapoteza bure. Mnanifuata vizuri? Unaweza tuuzia altare, unatuuzia na ndegea, unatuuzia vitu vya bia na installation mzuri, lakini kama ni mchanga pale tungali pale pale, kazi yako itapimwa kwa moto. Jambo la tatu, usijenge juu ya miti. Kuomba sana. Watu wengine wametia msingi ya Ukristo juu ya maombi. Akifinyolea hapa maombi, oh, utasema ule kabisa ameokoka. Tunaalika nguvu za Bwana, tunaalika damu ya Yesu, mpaka damu ya Yesu kabisa, damu ya Yesu. Merci Seigneur. Kifaransa, Kiingereza, hata uite mjina gani, kama mchanga tunjo msingi pale hakuna kitu. Hivi kuomba haiko msingi ya Ukristo, hapana. Kuomba ni nyongezo kwenye tunaendea. Kitu kingine, usijenge juu ya nyasi, juu ya nyasi. Cha kushangaza, mwana jenga materio anaweza cheka mwenye anajenga mnyasi. Mwenye anajenga nyumba alinjaja anaweza cheka mwenye anajenga na nyasi. Nyasi ni nini? Tulisema nyasi ni kujua kuhubiri vizuri.
Kujua kuhubiri vizuri, kuongoza vizuri watu, vile vinapotezaka watu. Na kusoma teolojia, unasomea dini, unawaza kuhubiri sana, njoo inakupatia mara moja kibali ya kwenda mbinguni. Haiko vile. Mungu anaangalia kama msingi, sababu Biblia inasema siku ile watu watasema kwa jina lako tulihubiri, aha, kwa jina lako tulitoa pepo, tulifanya matendo makubwa ya ajabu. Mungu atafunula tu, anasema tuone. Oh, sataona ni makala. Atawaambia dhahiri, ondokeni kwangu ninyi mliokuwa mkichezea ndani ya kanisa. Msingi wa mwisho wao haupashi kujenga juu yake, walisema ni majani. Hii majani ni Bukristo wenyewe unajengwa kwa wazazi. Si mtu anaweza kuwa hapa anajenga Ukristo wake juu ya wazazi. Sababu babangu ni pastor, babangu ni mzee, babangu ni mama president, mama, baba yangu, kaka yangu. Bukristo ya kujengwa juu ya wazazi. Bukristo ya kujengwa juu ya Bwana. Bukristo ya kujengwa juu ya mwanamke. Kuko principe moja mbaya yenye watu wanasema baba mingi hapana baba banasemaka mwanamke hakwake na nini? Mulete sauti ya bien. Mwanamke hakwake na nini? Ni kweli ni bongo? Wangapi wanasema ni kweli? Wangapi wanasema ni bongo? Mkamate mzuri sana, unafanya hivi unasema ni bongo. Kama uko hapa na uko ile Bukristo ya kusema mwanamke hakwake na dini, sawa tafunula tu. Sababu mbinguni kama bibi yangu haokoke, vile vinaishia hapa. Kumbingu ndio kuko buchoyo. Mtu anaingia kama paradiso, unaacha bwanako, unaacha bibi yako. Sababu Mathayo alisema wawili watakuwa kitandani, mmoja atatwaliwa, mmoja atafanya nini? Ni si basi ya misingi, ndugu zangu. Kama ukia tu juu ya Bwana humu ndani, ile ni majani. Saa moto itateketeza. Mshakasifika kupori kwanza. Televisheni mara na mara wanapitiza mambo ya misitu ya kule Europa. Unaona jinsi moto inawaka wakati inakamata majani, miti. Sasa wanasema kazi zetu zitapimwa kwa nini? Bwana, mimi nikiweka mkanisa juu ya Bwana, juu ya bibi, atakwambia ondokeni. Ndio maana batoto yetu nyinyi mko hapa, inafaa Mungu wangu akuwe Mungu yako, sababu iko katika kitabu cha Mwanzo. Mungu alikuwa Mungu wa Abrahamu, akakuwa Mungu wa nani? Wa Isaka, akakuwa Mungu wa nani? Wa Yakobo. Mungu alijionesha. Kila mtu inafaa kuwe na msingi yake binafsi. Tujenge sie wote. Uliza mwenzako sasa hivi unajenga aje? Tuulizane kwanza kidogo. Pastor, kama tarudia na hujajenga pia basi. Pale hakuna kusema mimi nilikiaka, unajua. Hapana. Unajenga aye. Haujenge juu ya kwaya. Mwimbaji kuimba inakuwa msingi. Kikiisha anaanza koma. Anagabula kanisa. Kwa sababu chao kimefanya nini? Niwaambie, Keruba yetu tulisema hata mnitoshe kumzee ingine ni hapa. Mimi niko na choo nyingine nyamushu. Juu mzee ni cheo. Mnaweza kumaliza, lakini niko na ingine kazi yangu ya mzuri. Nayo naifurahia. Kama sitaguliwa sitaleta matata pale. Mzuri ndugu yangu. Unaweza kujenga mzuri, hapana kwa hila. Ile uimbaji iko saa mkate, iko saa nguo ya zamani, iko saa viatu ya kubomoka. Isaya alisema nini? Haki zetu ni kama vitambaa vya kupasuka pasuka. Isaya sura ya 64 na shairi la 6. Msomaji wangu unaweza kusoma.
Chafu. Na haki zetu zote
Haki zetu zote
ni kama vitambaa vya kupasuka pasuka.
ni kama vitambaa vya kupasuka pasuka ya matendo mazuri. Haiwezekani. Haki zetu sisi sote ni kama vitambaa vya kupasuka pasuka mbele ya Mungu. Unaabudu mzuri, unaomba na unafaa karati juu, na huko unaomba mbali na Mungu. Anasema ile matendo haitakuhesabia haki mbele ya Mungu. Ndio maana katika Roma Paulo alisema kama Abrahamu angelihesabiwa haki kwa njia ya matendo, angelikuwa na vitu vya kujisifia, lakini si mbele ya Mungu. Iko Waroma sura ya 4 shairi la pili kwa kuandika. Abrahamu angelikuwa na vitu, angehesabiwa haki kwa ajili ya matendo, angelipata vya kusema mingi, lakini bahati mbaya hakuhesabiwa haki kwa ajili ya matendo. Abrahamu aliamini Mungu. Hivi unaweza kuchunguza, unaweza kujijaribu kama uko katika imani, unajenga juu ya msingi gani? Juu ya wazazi, juu ya mwanamke, juu ya mwanaume, juu ya kazi, juu ya cheo, juu ya kuimba, juu ya kuomba, juu ya kutoa sadaka, juu ya kuhubiri. Akikunyima tu ya kuhubiri, unaanza kugawa watu. Si vile vinakuwa. Asubuhi ya leo unaitwa kujenga mzuri. Pointi yetu ya pili, msingi wa kweli wa Ukristo wa kweli. Msingi wa kweli wa Ukristo wa kweli. Ningetaka tujenge mzuri mpaka Yesu anaporudia atukute tukiwa tumejenga vizuri. Mathayo 16:13 na kushuka na yale mashairi. Ambia mwenzako unapenda ujenge mzuri? Tuambiane kwanza mbele tusome ile andiko. Mzuri. Sababu utakuwa hapa na haujengeki. Utakuwa hapa na haujengwi vizuri, lakini unaweza kujenga bien. Msingi ya kweli ya kujenga Ukristo. Unifuate vizuri. Mathayo 16:13 inaeleza nini?
16 shairi la
16:13 kushuka.
13 inasomeka hivi: Basi wakati Yesu alipokuja pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema,
Yesu alipokuwa akikwenda ngambo za Filipi Kaisaria, akauliza wanafunzi wake, akauliza mamese ba ile siku, akasema nini?
watu wanasema mwana wa watu ni nani?
Penye tuko tunapita pita ndugu zangu, gisi tunaweza wauliza huku mumakarti, huku mumadini, watu wanasemaka msingi ya kweli ni ya wapi? Ya Ukristo. Endelea na andiko letu.
Watu wakasema,
Watu wakasema, wanafunzi,
wengine wanasema Yohane Mbatizaji,
watu wakasema huko Jean Baptiste, achia kwanza pale. Jean Baptiste alisema mtengeneze njia za Bwana. Mnawaza msingi ya Ukristo ni ubatizo. Ndio maana sie kwa wetu banaweza kubatiza hata mara 7. Ukipotoka tena wanakurudisha. Ukipotoka wanakurudisha. Banawaza msingi ya kweli ya Ukristo ni nini? Banawaza Yesu ni Jean Baptiste, Baptiste, kubatiza watu. Na wengine hata ukuwe mlevi banakubatizaka. Mshajua wewe banabatizaka vipi? Mtu na ni mlevi. Ukisema na mimi nabatizwa na uko mpression, na wewe wanakuingiza mumai. Banawaza Yesu niwaambie, ukijenga juu ya bateme umejenga mubaya. Na wengine sasa wewe wanaexagere sana ni wale bakuviole watoto wanababatiza. Mnabashika kubatiza mtoto ile ni violence. Sababu Biblia inasema hivi, anayeamini afanye nini? Sasa mtoto wa watu haya sikia, mnamkamata kinguvu. Nani alikwambia hivi? Kubatiza mtoto iko violence. Ni watu wa kwenda kwa mahakama.
Sababu imani inakuja kwa kufanya nini? Bebe wa watu mnamuingiza mubatizo. Tena hamtamubatiza. Au contraire mnamtia mubafu. Mnajua bafu? Ile plastiki wanamselebesha hivi, wanamwanga maji kichwa. Na wamama walibatizo wanakuwa pale, na baba walibatizo. Vile vilitokaka wapi? Wengine wanasema uko Jean Baptiste, endelea. Wengine wanasema nini?
Wengine Eliya,
Wengine wakasema uko Elia. Elia ni yule mwenye alikuwa akifanya miujiza. Iko watu mingi walituuliza, na nyinyi mkanisa yenu mnafanyaka miujiza? Na mimi nikajibia, nipatie andiko ya kusema kanisa lilipoanza la mitume balifanya pancarte ya kufanya miujiza. Nye gisi mko kule mnipatie ile andiko ya kusema Paulo alipookoka kanisa la kwanza balikuwa wanaandika pancarte Eglise Miracle Church. Zile ni makanisa ziko. Kanisa la kufanya nini? La miujiza. Ile ni kujua Yesu kubaya. Ile haiko msingi, niwaambie. Kanisa la watu kutembelea shida. Utaenda. Hii kanisa bakuingia ndani wanaendaka. Niwaambie bebako wanaenda shida ni wenye dhambi, ni watakatifu. Sasa mshimani mwenye dhambi, mwenye dhambi. Ametajirika. Mungu ni mwema, anaonesha rehema zake kwa watu ngapi? Kwa watu wote. Paulo walihubiri habari njema, alafu miujiza iliwafuata. Semeni amina. Hivi kanisa la Mission Evangelique ukilisikia kama Elia pale utapotea. Hii kanisa haiko ya kuombea watu. Tuhubiri alafu tuombee watu hapana. Lakini tutahubiri watu alafu tunawaombea. Ndio maana Paulo alihubiri, nyuma ya kuhubiri anafanya nini? Anaombea watu. Endelea na andiko.
wengine Yeremia au mmoja wa manabii.
Wengine Yeremia au mmoja wa manabii. Sasa ile ndio inatiwa fora hapa Mgoma. Msingi wa kweli. Uko na nabii, kanisa yako kuna nabii. Hausikiaka wale watu. Na nyinyi mko na profeti. Mko na profete wala prophetess. Hii ni mapropaganda za watu. Oh, sie tuko na prophetess mwali anza Amerika. Sababu mwali anza dini yetu ya Waadventista ni mwanamke. Wanamuita nani? Wanamuita Helene. Nilikuwa nikisoma kitabu yake nikimaliza, alafu niona wadive yote wako chini. Hawatembelea hata kwa Helene. Helene alisema mtu kama haiko mtakatifu ule haizi kuwa Madventista. Ni kitabu nilikisoma kwa Waadventista niki Paulo alikuwa na ile tabia naye ya kusoma vitabu. Alisomaka vitabu vya watu. Kitabu kimoya cha wapi kia alisomaka? Crete. Alipofika Crete alikuwa akisoma, alikuwa akijiinteresse na manabii wa moya, akapata nabii moya akamwambia, sie ba Krete tuko watu gani? Tuko waongo, tuko walafi, tena tuko wavivu. Leo ni maandiko. Sasa Biblia inasema watu walisema ile maneno. Ile ndio misingi ya watu. Inafaa tukuwe na nabii, inafaa tuwe na nabii. Oh, nabii Kimbangu, nabii fulani. Niwaambie maneno ya manabii haiko msingi wa Ukristo, semeni amina. Endelea na andiko letu.
Akawaambia,
Akawaambia, ninyi mnasema nini?
lakini ninyi mnasema mimi ni nani?
Sasa na nyinyi mko hapa, msingi ya kweli ni ya wapi? Mnasema nini juu ya Yesu?
Simoni Petro akajibu na kusema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Petro. Tunaweza chapia Yesu kwanza makofi ya Yesu. Amina, amina, amina. Petro akaleta jibu ya haraka akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibia nini?
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni wa Yona,
Heri wewe. Endelea.
kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia neno hili, lakini Baba yangu aliye mbinguni. Nami ninakuambia wewe ni Petro,
Nami nakuambia.
Wewe ni Petro,
na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu, hapana juu ya Petro. Sababu leo watu wengine wanaita Petro msingi. Kanisa yetu msingi yake ni nani? Ni Petro. Na niko na dada yangu anakuwa kule Italia. Aliniambia siku moja atanibeba kule, ananionyesha kaburi ya Petro. Sababu hao wako na makaburi ya mitume wote. Bako na mise kule Roma. Sasa nimwambia dada, Petro haiko msingi. Bali sema juu ya neno yenye Petro alisema, njoo watajenga nini?
Kanisa langu.
Rudia maile andiko wa mama waelewe vizuri, wasidanganye.
Nami ninakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya Hadesi haitalishinda.
Nami ninakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu milango ya kuzimu haitalishinda. Achia pale. Msingi wa kweli wa Ukristo ni Kristo mwenyewe, semeni amina. Ukipata Yesu, Mwa Efeso sura 1 verse 13 ilisema, nanyi mliposikia habari njema ya kweli. Mtusomee ile andiko. Mtusomee ile andiko tukienda kuhitimisha ile pointi. Waroma, Waefeso sura 1:13. Msingi wa kweli wa Ukristo ni nani? Haiko manabii, haiko Eliya, haiko Petro, ni mwamba yeye mwenyewe juu ya neno hili. Waefeso 1:13, karibu kwa usomi.
Nasomeka hivi: ndani yake
Ndani yake
ninyi vile vile wakati mliposikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu,
ninyi vile vile mliposikia habari njema, neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, mkafanya nini?
ndani yake mmekwisha kuamini vile vile na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu ya ahadi.
Mkaamini. Achia pale. Niwaambie msingi ya kweli, kama unapenda ujenge pia Ukristo yako, jenga juu ya Yesu. Sababu Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na nini na uzima. Maria haiko ngazi ya kwenda mbinguni. Maria haiko njia. Yesu 14 verset 6, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ili kusudi ujenge Ukristo bien, usimjenge kumayani, usimjenge kuzahabu, usimjenge kumiti, kufeza. Jenga juu ya Yesu. Yesu ndio mwamba. Alafu sie tuko majiwe kidogo kidogo. Sie tuko bloke za kuitia kumwamba ito watakatifu. Ili kusudi ujenge bien, amini Bwana Yesu kuwa Mwokozi na Bwana. Mtu mmoja alileta baraka anasema watu wameamini Yesu, anaachia pale. Yesu ni Mwokozi wa maisha yako, lakini Yesu haiko nani? Haiko Bwana. Sababu Bwana, kazi ya Bwana ni kufanya nini? Ni kutawala, ni kuongoza kila kitu. Na pale ndio kwenye nyumba unashindaka baba. Sababu anamwambia kazi ya Bwana ni kufanya nini? Maana watakuwa kutawala, inafaa kutawalana. Nani nilikwambia mtatawalana? Sie tuko bibi ya Kristo, tuko bibi ya harusi ya Kristo. Kwa sababu tumekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa tunajenga, tuko libu, tunawekwa juu ya mwamba Yesu. Na mwimbaji mmoja alisema, mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Imba mwamba, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu ambaye ukijenga juu yake unasikia habari njema ya kweli ya kukuhakikishia ya kwamba ulizaliwa mwenye dhambi, tayari ulifanya makosa. Ya pili, unaletwa habari njema ya kusema kuna Kristo mwenyewe amelipa deni, amekufa kwa ajili ya makosa yako, amebeba dhambi zako katika mwili wake. Alipopigwa, alipoteswa, alipokufa, alikuzika, siku ya tatu akafufuka pamoja na wewe. Alafu unaamini ya kwamba na mimi nimezikwa, Umejua pale Biblia inasema utakuwa umejenga mzuri, utakuwa umejenga juu ya msingi. Wakorintho wa kwanza sura 3 shairi la 10 na la 11 linasema mtu ameweka msingi, mtu mwingine siweke msingi mwingine. Tusomee ile andiko. Wakorintho wa kwanza 3:10. Nataka ujenge Ukristo 3 na shairi la 10 11.
Sura ya 10 na 11 ambayo inasomeka hivi: Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa sawasawa mjenga mkubwa mwenye akili, niliweka msingi,
Ndiyo, nimeweka msingi
na mtu mwingine anajenga juu yake.
na mtu mwingine anajenga juu yake.
Lakini kila mtu aangalie namna gani anavyojenga juu yake.
Kila mtu angalie namna gani anajenga juu yake.
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine
Soulignez bien, soulignez bien, mtu mwingine hawezi kuweka msingi mwingine ila ule ambao umefanya nini?
ila uliokwisha kuwekwa, Yesu Kristo.
Yaani nani? Tuchapie Yesu makofi bariki. Kuko misingi ya pili, ukijenga juu yake na milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitakushinda. O, Mkristo pepo zilimshinda zikamfika hapa. Si mnapataka zile habari? Ha, ule mtu vraiment ni wa kiroho sana, lakini shetani ilimuiba sana. Banani banakubaliana nani gisi pepo haziwezi kamata mtu wa Mungu. Unaweza nyorosha tu mkono wako tu na pepe. Na wangapi wanaamini gisi zinaweza kukamata? Juu pale juu pepo unalitaka ubishi. Yesu Petro alisema wala milango ya kuzimu ya Hades haitafanya nini? Oh, nilikuwa nishakuwa Mkristo wa kweli, sasa basi kumbe basi wapi? Sasa tulifika Beni, pepo zikasemea mkichwa yangu. Pale haukuwa na msingi. Ukishajenga kumchanga, si pepo zitakuchezea. Ndio maana msingi umewekwa ambao kila mtu anaitwa kujenga juu yake. Swali, je, umejenga juu ya msingi au umejenga juu ya misingi? Jambo la mwisho, kuko hatari ya kukosa msingi. Hatari ya kukosa msingi. Jambo la kwanza ni kurudia nyuma. Jambo la kwanza ni kurudia nyuma. Yohana alisema hivi, Yohana ya kwanza sura 2 verse 19. Walikuja kwetu, hawakukaa kwetu kwa sababu hawakuwa. Unasoma kile andiko? Mimi nataka tuisome kwa hii asubuhi. Mtusomee nayo haraka sana. Yohana ya kwanza sura 2 shairi 19. Sababu ile nayo inashangazaka watu. Na bamoya wanakuwa kama kusema tulikuwa nasoma na fulani lakini amerudia nyuma. Alishatutoka. Eske si ndio atuamini wala yeye ndio anaamini? Kuko hatari ya kukosa msingi. Ya kwanza ni kurudia nyuma au kuachana, kuacha watu ya Mungu. Tusomee haraka sana msomaji.
Sura 2 19 inasomeka hivi: Walitoka kwetu,
19. Walitoka kwetu
lakini hawakuwa wa kwetu.
lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi kwa ushirika.
Lakini walitoka kusudi waonekane wazi ya kuwa hawa si wa kwetu.
Tuchapie Yesu makofi pale. Sikia mama, umesikia ile andiko? Kama unakosa msingi wa kweli utarudia nyuma, utatutoka mswahili ya Goma. Sasa Yohana anasema, anamaliza confusion. Wangelikuwa wa kwetu hawangefanya nini? Hawangelitoka. Ni alama wazi ya kwamba hawakukuwa wa kwetu. Aliye na sikio afanye nini? Jambo la pili, hatari ya pili ni kuchukia kuchukuliwa au kutekwa mateka na elimu ya mtu. Mwakolosai sura 2:28 Paulo alisema angalieni, Colossiens chapitre 2 verset 8, nyeba kuandika, angalieni mtu asikuteke mateka kwa elimu yake. Kama unakosa elimu, msingi ya kweli, Kuteka mwelimu utakuwa mateka, victime ya elimu ya kianaume fulani. Mtu anakuambia kama mkanisa hamna mtu wa gari, ile kanisa haitoki ndani. Na mwingine anakuambia kama ungali na panga pale tu hauyajuaka Mungu. Kupanga niwaambie haiko mwenye, kupanga haiko ya mwenye dhambi hapana. Paulo alipanga miaka ngapi? Yeye mnasomaka Biblia. Alipanga miaka ngapi? Miaka 2. Na iko napanga kule Roma, mnyumba yake ni mtakatifu, haiko mtakatifu. Ili ukikosa msingi utatekwa na elimu. Mtu atakudanganya sema tulishajua gisi Yesu alikimbiaga kazi yake. Sasa Simoni Kimbangu ndio mwenye alikimbiaka na msalaba na ndio Mwokozi. Ile elimu mshaka isikia. Yesu alishindwa misio yake akakimbia, kisha Simon Kimbangu akabeba msalaba na ndio Mwokozi. Na leo watu wanaomba Kimbangu, mtoto wake aseme ni Mungu Baba, yeye peke ni Mungu Baba na mtoto wake Mungu Mwana, na wengine mtoto Mungu Roho. Wangapi washasikia vile? Ile ni elimu ya wanaume. Diangenda na nani tena? Na Diangenda Kisolokelo. Sasa watu wametekwa, banavalaka vali blanco mstari, mimi nawaonaga, mimi nasema watu hapa Goma ni kanisa lishakuwa watu wa mingi. Me pastor anacheka koti yake, anajendea mambo yake, anakuta sadaka isha yala. Kama hauguse mtu ya Mungu hautabarikiwa. Mkiwa niwaombee maombi ya mwisho, mwingine anagusa huku mwingine. Manake nani alikuambia vile? Kitu cha mwisho kenye kitakupata, hatari ya kukosa msingi. Hapa katika Biblia yangu walisema hatari ya tatu iko kukana imani. Donge unakana benye ulikuwa na confesse, unasema nilishajua, kumbe mtu ya Mungu anafanyaka tu makosa. Hamjasikia wale watu basi kosa msingi. De Timothée chapitre 4 verset 3 4. Mtusomele, itakuwa andiko yetu ya mwisho ya tatu na laini. Inasomeka namna gani?
Maana watu watakuja, maana wakati utakuja
Wakati umekuja na uko saa hii,
na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli,
watu hawatavumilia mafundisho ya utakatifu ya kweli.
lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe,
Kila mtu atafuata nini?
tamaa zake mwenyewe,
Predikateur unamfuata juu ya tamaa zako mwenyewe.
watajipatia walimu wengi,
Watajipatia walimu wengi
kwa kuwa wana masikio ya kuwasha
kwa kuwa wana masikio ya kufanya nini?
na watageuza masikio yao toka kweli
Unatoka muverite
na watageuka kwa hadithi za uongo, za uongo.
kisha unageukia hadisi. Mumesikia ile andiko la mama? Unatoka mkweli, unatoka mnyumba yako, kisha unakuwa tuwaze mibiro. Si wale baba. Ah, umena mimi kwetu la mibiroti. Jubale ndio wewe anadekaka sana. Juu mtu akisha kuwa mama wa moya benye hawana msingi nao wanapenda bakwe vile. Sasa unakatala imani ya kweli, unatafuta mwenye kufundisha Yesu unapenda. Anayezaliwa na Mungu anatenda dhambi frere. Sema amen frere. Kumbe nilishajua. Kumbe mlikuwa mnatudanganya. Tulishajua gisi hata mjuu. Gisi pombe nayo unaweza kunywa kidogo. Sio ndio watu wanasema. Niwaambie mbinguni hamtaingia kitu kia uchafu. Hata mpinge. Nimejaribu kusoma vitabu na vitabu. Lengo la vitabu ni ili mtu aingie mbinguni. Sasa leo watu wengi Masikio ya kuwasha, ukisikia tu predication kusema a partir ya leo wazee wakuwe na wanawake mbili mbili. Unaweza onekana na mwa wazee nao wanatoka mtu. Asante Mungu, nimepata revelation. Bibi yangu alishanichokesha, basi inafaa nitafute tena mtoto. Kanisa moja ilianza hapa sasa hivi. Pastor yake alimwambia nimepata revelation. Pastor tu hata kuwa na mabibi wawili, lakini nyie wazee na Wakristo yote, mara baba kama walipiga mikono wanasema revelation ya kutoka kwa Mungu, na wanawake wanasema revelation ya kutoka kwa shetani. Hivi masikio ikiwasha unaendaka tu kwenye utakamatisha na vibaya, sababu hauna msingi. Unakana imani. Vile njoo andiko lisema, unakana mafundisho ya kweli, unaingia mu mafundisho ya nini? Asubuhi ya leo nataka ujenge mzuri. Nataka ujenge mzuri. Tutakuwa tukiimba kipande kimoja tu cha wimbo Msingi wa Kweli ni Yesu Mwokozi. Tuweke imani kutupa wokovu. Msingi.